Mwaka wa mwisho.
Ndo hapo ndo nilipopata tukio la maumivu.
Ndio.
Msichana wangu nimedate naye na miaka naye 9. Miaka 9.
Mna date.
Sasa hapo ukipiga miaka 9 maanake mnafika mpaka labda maybe form 1, umeona?
Mmetoka mbali. Yeah.
Ya, kwa hiyo yule msichana tulienda baada ya elimu yake kwenda A level, yeye akapangiwa mkoani, mimi nikabaki Dar es Salaam. Unaona? Nikaendelea zangu mimi kupiga klasi, na yeye anapiga zake klasi. Lakini sasa katika harakati za kimaisha, sisi wanaume tunatafuta, lazima ukipata unakuwa unatuma, unapeleka tu.
Napeleka tu shwa.
Mara ilikuwa inafikia graduation yake kama sikosei ya A level, anamaliza form 6. Nilimtumia hela, na baada ya pale alikuwa zile joining instruction nilifanya mimi zote, nilikamilisha, nikafanya. Unaona, alivyoingia chuo pale nikaenda naye tena, nilienda na bibi kubwa wake, tulifika, tulifanya vitu vingi, yani ni vingi ninavyokuambia. Na pia sipendagi sana hii kuizungumza kwa sababu najua hata upande wao inakuwa sauti moja, naona kama haitakuwa vizuri.
Zungumza just kwa kushare tu upate wepesi wa moyo.
Umeona? Kwa hiyo bwana, baada ya pale sasa ndo tukaanza kuona mabadiliko mimi mwenyewe na watu ambao walikuwa wananiambia utakuja kuona, mimi mwenyewe nikanaambia mimi nishakubali matokeo, lolote litakalotokea ni sawa, litokee, lakini mimi naamini huyu ni wangu kwa sababu miaka 9 mpaka sasa hivi hapana, haiwezi kutokea.
Litokee tu. Hawezi kunifanyia vyovyote.
Na yani tena ndo namaliza na chuo na hapo tu kesho kutwa naweza nikapata kazi ndo nitamhudumia vizuri. Umeona? Lakini mambo yalikuwa so yani hayakuwa sawa kwa sababu unamaliza chuo na ajira unakosa. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mambo yakawa magumu. Ya, na yeye baada ya chuo ukiingia lazima uwe mjanja. Mwanamke akaanza kubadilika tabia. Ya, na tabia ya kwanza iliyoniumiza dharau. Umeona, dharau, alafu mimi kikweli kwa kipato sina kile cha kumpa mara kwa mara. Umeona? Kikawa sasa kinapungua na yeye calls zinapungua mpaka dakika za mwisho unajikuta wewe unalalamika. Na katika mahusiano ukijikuta wewe unalalamika sana, ukiwa ukijua hapo hiyo ni red flag, ondoka.
Ni kweli.
Utaumia. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naumia sana. Simu ni nyingi mpaka yani nilishajiapiaga mwenyewe nikasema mimi, unajua unaweza wanaume si tunaapiaga, najua kila mwanaume anaapia. Nasema mimi wallahi, yani nikimfuata huyu tena labda sio mama yangu mzazi. Umeona? Lakini still bado unaenda unamtafuta.
Unamfuata.
Umeona? Kwa hiyo dakika za mwisho nikasema ngoja nikubali tu. Umeona? Kwa hiyo kiliniumiza na ilinifanya niumbe, kwa sababu kwa hata kuna muda sifanyi kazi, ndugu zangu kwa wakinicheki, twende basi shuti, mimi siendi.
Hauko sawa.
Yani ilikuwa nashindwa kuambia, lakini mimi siendi. Naambia nyinyi nendeni.
Na wanaume hamsemaji.
Au tukifika sehemu tuko tumejipanga kabisa na wenzangu, basi mimi nakuwa mkali. Umeona? Ile shuti tunaiharibu. Kwa hiyo ni hivyo, lakini baadaye nikaja nikazoea, nikajua hamna kumwamini katika hii dunia zaidi ya mama yako. Basi.
Kwa hiyo ni mabadiliko yake ilianza tu dharau, wakati mwingine mawasiliano yakaenda yakapungua. Hukuwahi kumtafuta mkazungumza uso kwa macho kwamba ni nini tatizo au kuna mahali nimekukosea au chochote? Hukuwahi kufanya hivyo?
Naona kosa ni la kwangu kumuonyesha upendo.
Au ndio maana wanaume wengi mnaogopa kumuonyesha sana mwanamke upendo.
Nilimuonyesha upendo. Nilimuonyesha upendo. Hapo ndo nilipokosea. Na anajua kabisa hata still now kuna tunaendelea kuchati. Sio kwamba hatuchati, tunachati, lakini still bado tu, yani uchatiji wetu ni ule kama ni mtu na ambaye watu wana kama wapo vitani unalinda ashambulie na mimi.
Okay, so mnaendelea kuchati like bado mna yale matazamio ya kwamba you never know, labda tunaweza tukapeana nafasi tena kwa mara nyingine, au mna chat as friends?
Kwa mimi sidhani.
Kwa nini useme?
Mimi hapa.
Ila kwa yeye unaonaje?
Yeye naona kwamba kwa sababu tu ya sasa hivi labda huko labda amempiga, kimemlamba.
Kimemramba.
Na nampa pole, mimi nitamuumiza sasa.
Kweli?
Awamu hii hapana.
Umejipanga.
Nimejipanga. Kwa hiyo yani Ibaki tu kuwa ni watu wa kuchati, kuangalia status.
Mimi nitamuumiza sasa hivi. Utamuumiza kwa sababu ya kulipiza au kutokana na hivyo ambavyo umepitia vikakupa tu mtazamo kwamba yani mapenzi kuna namna inabidi uyatreat vinginevyo atakupeleka.
Yeah, sure. Mimi naweza nikasema nitamuumiza kwa sababu ule muda ambao niliupoteza sitotaka niupoteze tena. Umeona?
What if this time amekuja for real? Alikuwa kwenye safari ya kujifunza, amejifunza, amegundua kwamba bwana, mimi wa kwangu ni yule tu huyu, au huko kwingine hapana.
Unamwaminije?
Ukimpa nafasi.
Sasa mimi ndo basi bado nafasi hiyo bado nitampa pale ambapo nimeona sasa wakati huu na ndo nimeamua sasa, kwa sababu nimeona mabadiliko nini, lakini mabadiliko hakuna. Na wanakwambia msamaha ili mradi usamehewe nione mabadiliko. Yani kwamba kuna changes ambazo kama ulizozisema ziwepo. Na kitu ambacho chingine mimi ninashindwa kwa sasa hivi, hata kama akirudi kwangu, zile provide sitoweza kuzitoa kama nilivyokuwa natoa mwanzo, kwa sababu naamini kwamba narudia yale maumivu yale yale.
Uwezi. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nitakuja kukosea tena kosa la mara pili, afu dakika za mwisho ataniona huyu vipi huyu mpuuzi.
Mpuuzi, kama mwanzo nilimwonyesha sura hii na bado akarudi tena. So after hicho chote ambacho umekipitia, kinakupa taswira gani right now kwenye mahusiano?
Mm.
Ukiachana na yeye ambaye still mna chati chati, mnapiga story. Ukiwatazama, kwa sababu kuna mwingine unakuta akipitia situation kama hiyo, wengine akiwatazama kuna jicho analoangalia ni kwamba wewe pita huko mbali, yani sina mpango na wewe. Ukiwatazama wanawake wengine unapata taswira gani, au unapotazama mapenzi una describe vipi sasa hivi?
Kwangu mimi mapenzi ni kama chombo ambacho mwanadamu lazima akiishi. Yaani mahusiano ni kama chombo ambacho huwezi kukiepuka, lazima utapitia mahusiano. Na mimi naweza nikadescribe kwa ukubwa sasa mahusiano mimi amenifunza kutokuwa kwanza mwaminifu. Hicho cha kwanza.
Kutokuwa mwaminifu. Okay.
Yani kutokuwa mwaminifu.
Ngoja kwanza, sijakuelewa. Mahusiano yamekufunza kutokuwa mwaminifu, yani usiwe mwaminifu kwenye uhusiano.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ya yale yaliyojitokeza. Unajua kuna vingine naweza nikakwambia sijakwambia, lakini yalijitokeza.
Ndio usiwe mwaminifu. Ehe.
Umeona?